Tumefika.
Ay, kwamba this is Gen Talk, by the way. We vibes on.
Yep. Vibes are always vibing humu ndani, yani energy ipo kali kali kali. Kama unavyojua ni Monday, lakini mziki huu unatupa sisi energy na pia Smirnoff kama kawa inatuongezea nguvu, tuendelee kuongea na wewe mpaka mwisho humu ndani.
Yeah. Of course, yani bila Smirnoff tusingekuwa hapa tunaongea na nguvu yote hii.
Not as much, not as much kwa kweli. Lakini ndio hivyo jamani, we hope kama nawe pia una kinywaji hapo mkononi, Smirnoff Ice kama ni black, double black, pineapple punch, whatever the case is.
Yeah.
Lakini unayo mkononi na unaendelea kuburudika wakati unasikiza Gen Talk kupitia Mjini FM 92.5.
Yes, sir. Lakini pia kama unataka kuenjoy combo kama ninavyokuambiaga siku zote, combo yangu ni bilauli barafu na ndimu.
Na ndimu. Yaani hapo huwezi ukakosea kabisa.
Huwezi kukosea. That thing is gonna make it more spicier and more enticing to drink.
Yeah. Unaona sasa mshasikiza ngeli hiyo. Kwa fanyeni hivyo, msikilizeni hapo show na mtaenjoy kama anavyosema.
Aya.
Watoto wa Sholing Wall, you know what I'm saying, you know what I'm talking about. Dad, I'm going to school. Najua mmenielewa watoto wa basi la njano. Daddy, bring me a banana.
Ndio hizo hizo.
Mambo ya Smirnoff mmeambiwa kwa Kiingereza, basi mimi nitarudi kuambia kwa Kiswahili.
Yo, hold up, hold up, hold up.
Uh-huh.
Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus.
No, Napoleon, no.
We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
Nah, that's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we.
We do we.
Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
Fuatilia vipindi vyetu kwa kutusikiliza ukiwa kokote duniani kupitia website yetu ya www.mjinifm.co.tz. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Tunakushukuru kwa kuendelea kutusikiliza, lakini taarifa hii wafikishie na wengine. Waambie 92.5 Mjini FM ni nyumbani kwao. Kwetu ni kwako. This is Gen Talk. Ile michongo yote ya kijanja na unyamwezi, yaani elimu, mapenzi na maisha, yote unavipata hapa hapa. Hapa MGENGE Mgenge, huku Sean
Kule Laura.
yani Gen Talk, it's all about life.
And experiences.
This is Gen Talk. 92.5 Mjini FM, Dar es Salaam. This is Gen Talk. This is Gen Talk. This is Gen Talk.
Yo, hold up, hold up, hold up.
Uh-huh.
Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus.
No, Napoleon, no.
We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
Nah, that's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we.
We do we.
Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
This is Gen Talk.
Na mind.
It's mind. Vitu vya kawaida.
Jamani wasikilizaji, nadhani mmetune back sasa hivi tuko Gen Talk kama kawa na tupo na wewe mpaka mida ya saa 10 humo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tunaingia kwenye swala la deep room kidogo, tuzungumze na wewe, you know what's up, what's going on, na tusikie nawe tu mawazo yako.
Yes, sir. You know one thing I've realized, I think I'd love to learn Chinese, guys.
Aha.
Shikota, shikota, shikota.
Nataka ujifunze.
Yaani moja kati ya pia na mimi kati ya kitu ambacho natamani kujifunza.
Yeah?
Yeah.
Yaani
Mimi nahisi hebu imagine
Moja unga.
hebu unaambia wasikilizaji wenye Smirnoff kwa Kichina.
One la.
Shiko, shiko, Smirnoff. Jamani, this is not racism. I'm not trying to be offensive.
I don't know.
I'm not trying to be offensive. Niko nasema tu.
No, yani sasa just imagine pia na Wachina wao wakiwa wanatusikiliza wanatuona kama vile
Hakuna
Tulikuwa tunaongea Kiswahili.
tunaongea Kiswahili.
Wanatuona hivyo hivyo.
probably.
Na sisi
Lakini Kichina sio rahisi jamani. Mandarin has about 10,000 characters yani.
Yash.
Kwa yani kukaa chini kujifunza Mandarin inahitaji kweli dedication.
Yaani yeah, Mandarin unaandika unaona tu vitu viwili vimeandikwa kama leta mbili, lakini kumbe ni nenda kanywe Smirnoff baridi asubuhi leo.
ni sentence.
Yani Kwa kweli.
I think nikipata huo muda nitajifunza, au nikipata mtu sahihi ama watu sahihi nitajifunza hata basic tu.
Sema lugha is something kama inabidi ujifunze kama mtoto. Sitaki kujifunza lugha kama professional.
Niwape life hack.
Yes.
Mkiwa na watoto kama wanataka wajifunze lugha nyingi, baba awe anazungumza lugha moja, mama anazungumza lugha moja, kama kuna house help awe anazungumza lugha nyingine. Kwa by the time mtoto ana miaka labda hata 5 anaweza akazungumza English, Kiswahili, labda hata na French au Spanish. Kwa mnaweza mkatafuta. Mimi that's my plan. Sorry guys. So
Unataka kwa hiyo unataka
Lakini
yeah, my kid ata Kiingereza, nitaongea Kiingereza.
okay, tuambie unataka kuongea lugha gani?
Babake ataongea naye Kiswahili kama baba atakuwa Mswahili. Na dada atakuwa anaongea naye some language, yani some foreign language. Nimeona watoto wamefanyiwa hivyo, wanafika miaka 3, yani ni wanaongea lugha tatu, yani it's crazy. Kwa hiyo mkitaka na nyie kama mnaona siku zenu zimeisha, mwezi mkajifunza Kichina, tafuteni watoto mpate house help anazungumza Kichina, mtoto ajifunze Kichina chap chap. Finish.
yeah, inaweza kuwa rahisi sana, lakini naamini kwenye hata uwe mkubwa vipi, ukitaka kujua lugha inaweza kuwa rahisi pia kama utakuwa tayari, kama utakuwa tayari kurudi miaka kadhaa nyuma itakuwa rahisi.
Inakuwa ngumu over time.
Anza kujifunza alphabet
Kidogo kidogo, yani kidogo kidogo, pronunciation, kuandika, yani
kidogo kidogo na pronunciation na nini.
Yeah.
silabi, sijui vowels.
Sasa deep mimi ya leo sasa.
Yo.
Would you be in a reality show kama you're young, famous and African?
Aha.
Would you be in a reality show kama hivyo?
Yes.
Mi niko tayari.
Yes.
Yeah.
Yes.
I would never.
It's you, bro.
Yes.
I would never, bro.
Give me the money, I will show you the drama.
It's you.
The way mimi ni actress bomba sana. Tena nadhani wasikilizaji au watazamaji wataenjoy sana. Na kama people will probably be their favorite character.
Really?
Trust me. Subiri mnipatie hizo deali zije huku reality TV, sijui vitu gani.
Okay. Kweli?
Wewe kwa nini huwezi ukaingia kwenye masuala ya reality?
I feel like it'll be toxic for me.
Kwa nini? Ah, well you can't handle.
Like,
Yaani Shoni ana ile image ya hataki kuonekana mtu mbaya.
Mbaya, okay.
no.
Ndio ambavyo iko hivyo.
Sikia, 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 sikia. Mimi nimeonekana mtu baya kwenye cases nyingi.
Tukusikilize, eh?
I don't care.
Okay.
I don't care.
No, yes you do.
You care, bro.
Okay, I do.
You see?
Lakini si to that extent umenipata?
Tayari you do, bro.
Yani
Don't even explain about it, bro.
wewe tunakuelewa.
Just chill.
Kunajua, hebu wasikilizaji, labda mtuambie nyie. Mnajua kuna watu ambao wanakuwaga kabisa yani hawapendi kufikiriwa namna ambayo sio kweli na watu wengine, ambao wanawaga hata yani you know the need ya kujieleza kwamba pana si hivi hivi hivi. Wewe unadhani mtu wa namna hiyo anaweza kukaa kwenye reality TV, alafu kuna huyu mtu wa namna nyingine ambaye yani hajali mtu anachosema nini kuhusu yeye, mtu akiongea anaweza toka mwangalia akaendelea mambo yake, alafu anaweka kwenye reality TV. Huyo katika watu wawili nani anaweza hizo mishe za
Mimi sio huyo mtu ambaye umesema.
Na Shoni anaweza akawekwa kwenye reality show akafanya kitu ambacho ni acting, ambacho ni acting, it's fake.
hapo baadaye akawa traumatized.
Ye kikamtesa in reality kwa sababu watu wakakichukua wakaanza kukijaji kile kitu.
Yeah. Yeah.
Shoni akataka kuanza kujitetea kwenye kile kitu wakati kile kitu ni acting.
Asikia kitu nilichokijifunza sasa hivi kwamba nini nimechapia?
Hapana.
No, just say it.
Yeah.
Kitu ambacho nimejifunza sasa hivi ni kwamba I can't let other people judge me after than jui. Wewe ukini judge hapo kwa unajua itani affect. Kama mtu sikujui haitoni affect. Ndio nilichojifunza sasa hivi after recent events.
Lakini pia nikwambie, hata kama mtu anayekujua akikujudge, yale ni maoni yake yeye na anavyokutazama wewe,
Ah. Yeah.
Exactly.
Si ukweli.
Nitazifikiria.
sio wewe ulivyo.
Utazifikiria.
Na mtu ambaye nitazifikiria lakini hazitoni affect. Sasa hivi I'm different guys.
Ah, bro, you'll be affected.
Mimi naomba niwaambie tu.
Nimejijengea nimegain muscle kidogo.
Umegain muscle.
Lakini last year ungenifanyia hivyo kidogo ingeni affect. Lakini sasa hivi
Naomba tu niwape secrets jamani kwa wasikilizaji, hata nyie humu ndani ambao mnasikiliza, wakina Shona, wakina Mgenge, wakina DJ Mayunga. The only key mimi so far ninavyojua, the biggest key to self confidence is not caring what anyone thinks about you.
Yes.
Yani that is the number one key. Kama unataka kweli kuwa confident mwenyewe kwa namna fulani ulivyo, unavyojipresent, unavyozungumza, unavyojiweka, lazima usijali maneno ya watu, hata kama ni ukweli, mind you, hata kama ni ukweli. Wewe usi mind wanachokisema, wewe endelea kujifokasia mwenyewe. There's a way ambao yani kama yani unakuta sijui unaingia room full of people unashindwa kuongea, unashindwa kuongea kwa sababu unajali watakufikiriaje baada ya wewe kuzungumza. Lakini ukiingia kama kibonde, mimi hapa nikiingia nikisema kwamba bwana hawa watu wenyewe mimi naongea tu kwa sababu wananilipa, naongea nachotaka na sound confidence, maisha yanasonga. Kwa hiyo usijali watu wanavyokufikiria kwa sababu confidence yako itashuka. Kwa hiyo ambao wanataka kuwa kwenye reality TV show, msijali mawazo ya watu, nyie nendeni pale kama mta-act kama Diamond anavyosema una act sijui vitu gani.
Lakini mjionyeshe kwamba mnajiamini.
Mi kwenye reality show naweza nikafanya na nitaperform vizuri
Okay, that's all.
Eti nitaperform.
unless ni kuna scene tu ambazo mi ndo mimi mwenyewe sitakuwa comfortable kuzifanya.
Utakuwa comfortable kufanya.
Yani zile ambazo mi nitakuwa siwezi kuzifanya.
Kama
Let's say kuna mi nimewahi kuwa approached kufanya series ya, is it Huba, is it Pazia, ya kwamba as kijana ambaye anaenda kununua mwanamke. You understand? You understand? Yani sasa uhusika ulikuwa unafanya kijana ambaye nimefanikiwa, I have my car, I have my house, alafu I supposed to go kununua mwanamke.
Buy some lady.
I was like, mimi I don't have that look ya kuwa na nyumba yenye thamani ya bilioni 1.
Mimi. Okay.
You get it?
Okay. Okay.
That's fake. Yani haiko.
Yeah, but then they
it's
Alafu
can make it, yes.
acting.
acting, but I just want to act something familiar with my lifestyle.
With your life, okay.
That's not acting. That's acting is acting somebody you're not kabisa.
Yani you're not kabisa hapo.
Sasa lakini
Unaweza watu wana act kama ma drug lord huko.
Lakini he's not an actor.
Yeah.
unafikiri ningeweza kuact kama baba mwenye nyumba yenye thamani ya 1B?
Ndio.
Unafikiri
Ndio.
Una channel your Pablo Escobar.
like I have cars tatu zenye thamani ya milioni 800?
The reason it's called acting is you can be whoever you want.
Lakini akashasema kwamba ni bora zaidi ya act kwenye sphere
Reality.
Asa na tofauti gani na mimi nilivyosema?
of life.
Mimi ndo mimi narudi kwenye point yangu. Mimi si judge au mimi ni aje, lakini kuna comfortability tu ile kwamba like umeshanielewa ile comfortability ya mimi kwamba mi nataka, okay, mi I'm a businessman, naweza nikafanya, si umenielewa?
Yeah.
I own car, sawa, naweza nikafanya, so ni hivyo some
Yeah.
Unajua umesema hiyo ulipewa kazi ya kufanya kitu ambacho ni you're not kabisa your life.
scenes zenye
Unanikumbusha kuna muda watu wanitafuta wanataka sijui tufanye kazi ya kama mwezi hivi, tuende kijijini, yani mimi ni act kama sijui mdada napatapata shida, sijui nachota maji kisimani, sijui naweka kichwani.
Wanakupa shilingi ngapi?
Boy, I'll tell you after off air, because I even wanted to like get through the phone and slap them across the face. But then wanasema kwamba ufanye hivyo afu baadaye mwanaume atakuja kama anakusave kwenye hayo maisha, lakini nikasema ni yaku nisije nikamanifest kwenye maisha yangu mimi kwa sababu sitaki. Yani I know, sorry, I don't want to. Kwa yani hapana, kuna yani there's some projects you know that will make sense.
Kwa hiyo wote mna Ah, okay.
Sasa kama project kama hiyo mimi najifanya some begging girl, yani itanisaidia nini, itanipelekea wapi mimi? Aku, no.
Ndio maana nasema inakuja personal kwamba comfortability ya mtu, si umenielewa? Lakini mimi
Also actors wanakataga some gigs za nani, of course.
yes.
So mbona tuko sawa mimi na Mgenge.
Mfano umetazama Fast and Furious, right? Umeona cast ya ile, I mean, nafasi anaotakiwa anaocheza Ludacris. Alikuwa alitakiwa acheze Ja Rule. Yes.
Ja Rule again?
Ja Rule msanii. Yes, lakini alikataa.
Akasema kwamba sio mambo yake, yani sio character yake au vitu gani.
Then Ludacris akakaa akafit. You get it? So umeelewa?
Okay.
Ni position tu ambayo mtu anaamua kusema bana mimi siwezi, akakaa mtu mwingine.
Hivyo vitu vipo.
Lakini mimi kusema kwenda kijijini kufanya, that's African culture, can do that.
Who's the actor wa Gladiator?
Denzel.
Denzel Washington. So kumbuka alikiss mtu mwanaume.
Kuna vitu kwenye acting kwa kweli, kuna
Ndio Justin Bieber alikataa kitu kama hicho kwamba mimi nipatieni movie niigize kila kitu, but kissing someone na ni
Hollywood.
No.
mwanaume, I can't do that. Which is hiyo ndio inakuja personal. So umeelewa?
Yeah, hiyo kweli hiyo wenyewe unaweka foot down.
Alafu ni kwamba sio mimi tu, basi hata image yangu kuonekana ikifanya kile kitendo, I don't want that.
Yeah.
Lakini kwenye TV show mimi naweza nikafanya unyama kabisa, and mimi pia anyway, wacha nitakuja kwa surprise, nitakuja kwa surprise.
Jamani, si tukiweka kwenye reality show itaitwaje?
Ya watatu hivi.
Itaitwaje?
Na dunda.
Tusemeje? Kwa sababu hapa tunataka, unajua tufanye hivi.
Unatudundaje yani? Kwa nini
Yaani sasa ndo mnisaidie kwa jina la Kiingereza. Kuna maisha ya kishua na kuna maisha ya Uswahili. Sasa mimi nitataka nitarepresent maisha ya Kiswahili, wanangu mtarepresent maisha ya kishua.
Ah, okay.
Showing what you know what I'm saying, you know what I'm talking about.
Ah, mimi napokea hizo baraka. Okay, I'll do it.
Simenielewa?
I'll do it. I'll do it.
So reality show yetu itakuwa ina hizo scenario kwamba mimi nitakuwa nawapeleka ghettos, unajua Manzese wapi, mkikaa kule mnanishikilia mashati, yani mnaogopa kukaa, alafu mnanipeleka
Ah. Mama. Ah!
so sure. Oh my God, it's so dirty here, bro.
Masaki nini. Oh my oh, you.
Come on.
Like, why would you bring us here?
Oh my God.
Mgenge, are you serious?
Genge.
Unakutana na marafiki zake kina nakwambia, there is this guy, you know this guy with tattoos, you know, yani nakwambia, you I don't know where he from, but yani
He Where from, but hizo hizo utazisikia nyingi tu za kutosha.
It looks like
Lakini mi nadhani kwa kweli kama ni reality TV show, mimi I would do if kama kungekuwa na masuala Love Island Bongo.
Unajua ish, ish.
Yes, bring Love Island.
Oh, jamani, jamani.
Bring Love Island huku.
Sema walianzishaga reality show, sema sijui mimi.
Nimeona some reality shows some kwenye za
Reality show za Tanzania ni za
Za Tanzania.
Tanzania.
wasanii wakionyesha maisha yao. So
Yeah,
Hapana.
reality, listen bro, I'm telling you with the fact.
those.
Chidi Benz alikuwa na reality show. I'm talking about reality show. Asilimia kubwa, na I can say more than 50% inaweza kuwa inaweza uhalisia wa maisha yao na sio uhalisia 100%.
Inaonyesha uhalisia.
Chidi Benz alikuwa na reality show, Lady Jaydee alikuwa na reality show, Wema Sepetu na reality show, Wema, Gigy Money na reality show, Paula na Kajala na reality show. Si umeelewa?
Yeah.
Chino.
Chino na nani reality show. Sasa hizo ni reality show ambazo zinaonyesha vitu vyao, lakini ukiangalia Diamond Platnumz na reality show zingine, it's kind of different.
Yeah. So mimi siongelee, kuna hii moja ilikuwa ya Star Times, I think something like that.
Sijajua.
Anyway, tunaweza kuwa tunawapromote pia, but
Ah, yeah, bas. Lakini basically it was just watu wanaweka kuna nyumba.
Ah, okay, it's a promotion tukiwataja.
Yeah.
Kwa hiyo that's a reality show.
Exactly, nisema kama hizo.
Sasa ni chache, ni ngapi umeiona ya Tanzania?
Jamani, tini Big Brother Tanzania. Maana mi nadhani kwamba mi honestly nikiangalia our promoters, these big people in the entertainment industry, there's so many things that you can do to put Tanzania on the map, lakini naona kama it's either hamtaki, hamjisikii au ni wabaili, na kinanikwazisha sana.
No.
Sijui ni nini.
Laura, mi naweza nikawatetea, lakini pia naweza nikawaambia Tanzania kuwa na reality show tunaweza kuwa nayo, lakini hatuwezi kuwa nayo according to our culture, according to our mazingira, especially TCRA, I don't know, mamlaka ambayo yanaweza ku authorize niseme image na vile ambavyo vitatokea mule ndani. You see that show ambayo unaisema?
Very bad.
Yeah.
It's very very hard kwa sababu kuna vitu hawezi kuvionyesha kwenye TV. Hata Big Brother kutokuwepo, Tanzania ni nchi mojawapo ambayo iliclaim maudhui ya ile show kuoneshwa Tanzania yalikuwa hayafai kutokana na tamaduni zetu. You get it? Kwa hiyo it's very very hard for us kuweza kuwa na shows kama hizo.
Backward.
You get my point? Aye, we gotta get out of here.
Yeah, guys.
Jamani, tuwaache.
Da.
Nadhani that is all for Deep Room, na kama umeenjoy Deep Room hii, hakikisha kwamba nako unapata Smirnoff mkononi. See you tomorrow.
Kabisa. Hopefully next time unatuona sisi tuko kwenye reality show.
We love you.
We love you. Bye bye.